Ukitaka kuzipata filamu zetu zinazozalishwa kutoka Crop Video Production, cha kufanya ingia YouTube kwa jina Mhehe TV. Hapa ndipo utazipata filamu zetu tofauti tofauti. Unachotakiwa kufanya, fanya hivi, bonyeza subscribe ili kupata notification na kila filamu tunazozipost. Sisi tunachokisema tusamini, tukusamini, tukupe burudani. Andika namba ifuatayo 0682037863. Hapo ndipo tutakusikiliza vizuri kabisa kwa kile unachokitaka.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Hapa ni njema. Sijui ulikotoka.
Uko kwema. Zamani nilikuwa na shida na mdogo wako Zuu, sijui nimemkuta.
Zuu hayupo. Na sio kwamba atarudi baadaye, yani hayupo, nimemhamisha hostel.
Do.
Kuna shida gani?
Nilikuwa na shida na yani angekuwepo ndo angenisaidia zaidi. Kwa sababu nyumbani pale mwanangu simuelewi elewi. Kwa hiyo ningeonana na Zuu nadhani ningepata majibu mazuri kabisa.
Na mimi sina namna yoyote ya kusaidia.
Haya sawa, basi mimi naomba nikuache.
Asante, karibu tena.
Haya.
Yami, mimi naona naweza nikaacha kile kikundi.
Kwa nini?
Kwa sababu mama kashagundua kwamba nipo kwenye kile kikundi na aliwaita wajomba zangu wakanisema na wakidai kwamba wataenda kushtaki serikali za mitaa.
Yaani mimi ili roho yangu isuzike, wamlete Dazuu atukabidhi fedha zetu, hapo ndo roho yangu itasuzika, maana nina voice zile fedha amekula.
Sasa Dazuu atazitoa wapi?
Atajua mwenyewe kama ataiba, atajiuza, atajua mwenyewe. Mimi ninachotaka ni nimemaliza.
Hey, watu wanagombana sana kila siku vikoba, wengine wanafanya maendeleo vikoba.
Ndugu zanguni, leo mimi nimekuja kwa amani. Na haya maongezi yataisha kwa amani kama mtaenda kama ninavyotaka mimi. Mmefikia wapi kuhusu kikundi chenu?
Ni bwana Shehe. Hivi wewe jamaa, ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi hicho kikoba ulicheza wewe au ulicheza mdogo wako? Mbona jamaa kama unatufuatilia sana vipi bwana?
Alafu bwana Triki amekuwa mshari sana kwetu sisi. Na hatujui sababu ni nini. Kwa sababu wakati tunaanzisha kikoba hatukuwahi kumfuata mtu yeyote nyumbani kwake kwamba aje kwenye kikoba.
Exactly.
Mdogo wake huyo alikuja mwenyewe akaomba kujiunga na sisi. Na tulivyomuona amemachua machua kidogo, tungampa weka hazina. Na mambo kweli yakawa yanaenda vizuri. Sasa yeye kila siku atupa mkwala, atupa mkwala vipi?
Mnajua mlichokitengeneza nyie? Kumbukeni yule ni mdogo wangu mimi. Yule ni ndugu yangu mimi.
Kwa hiyo kama mdogo wako manake sasa wewe ndio umecheza kikoba, sio wewe mdogo wako. Alafu jamaa, mbona wewe jambo mbona unatuzingatia sana sisi yani? Leo ndio majungu sana kuliko pesa, uongo.
Sisi hatukumuita mtu, sikaje mwenyewe. Au mengine utajuana na mdogo wako. Sisi tuwache bwana, tumeshakuchoka sasa.
Alafu kile ni kikoba mzee, umeelewa?
Wewe bwana vipi bwana? Na usitutishe bwana, iwe mwanzo na mwisho.
Alafu Ndio maana yake, alafu wewe unaangalia hata njia za kupita bwana.
tembea bwana.
Yes, ni wajuaji.
Blaza nenda zako bwana.
Mimi nitaangalia sheria.
Nenda.
Sheria kitu gani bwana?
Danana.
Dadako nani? Kwanza wewe mwanaume mzima. Sasa umetuharibia kikundi chetu. Sasa kila mtaa unajua kwamba kikundi chetu sisi kina tabia mbaya kwa sababu ya wizi wako. Kwanza wewe ufanani hata huo na wizi. Huo wizi umeokota wapi?
Hayo mambo ya kawaida, kausha.
Ya kawaida. Kwa hiyo kutuharibia kikundi mimi nikaushe, mambo ya kawaida tu.
Kausha.
Uwizi, uwizi huo, uwizi, uwizi, uwizi.
Aya, Mariam, kuna kitu nimesahau. Kuna mzigo niliacha kwa mama Nana. Kwa hiyo wewe nenda kwa mama Nana uende ukauchukue.
Utakapotoka kule usinifuate sokoni. Uende nyumbani ukamalizie kazi. Mimi nikirudi tutaendelea na mambo mengine.
Sawa.
Oye, inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Boss kaniagiza. Kasema nije nichukue mzigo.
Ah, mwanangu huko nipanga mapema. Ule mzigo haitaki nitembee nao mtaani ovyo ovyo.
Kwa tutafanyaje?
Pitia maskani pale baadaye.
Okay, fresh.
Wa bosi uhakika?
Kashamaliza kama kawaida yake.
Uhakika mwanangu.
Nana, nakumbuka mara ya mwisho ulikuja kukopa hela kwangu. Je, mmeishia wapi?
Chukua kuna kuelekea mimi urafiki inavunja kabisa, yaani inavunja.
Kwa nini?
Kwa sababu kila kesi inayokuja napewa mimi. Na wakati hela zote hizo mimi sijui ziko wapi.
Alafu mimi nataka hela zangu, maana nimesikia serikali inataka ingilie kati kwa sababu kikundi chetu hakijasajiliwa.
Sasa mimi nifanyaje?
Nawapa siku hizo mbili. Hela zangu muwe mmeshanipatia.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Wewe ndo Mariam sio?
Ndio.
Okay. Nina maswali yangu nataka nikuulize. Kwenye kikundi chenu huwa mnachangishana shilingi ngapi?
20,000.
20,000.
Ndio.
Na kwa wiki mnakutana mara ngapi?
Kwa wiki tunakutana mara moja, lakini kwa mwezi tunakutana mara nne.
Mara nne.
Ndio.
Ni 80,000 hiyo. Wewe unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote ila mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Ndio.
20,000 unapata wapi kila wiki na kwa mwezi ni 80,000? Unapata wapi hizo hela? Sawa. Huwa mnakutania wapi?
Hapo mtaa juu.
Nitakufuata kwenu ili unipeleke huko kwenye hichi kikundi, sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Mwanafunzi. Ah. Vipi? Misha zinaendaje?
Misha inaenda fresh. Ila kuhusu mzigo aichukue jamaa. Sema nishamalizana na bosi. Ila tu kwa sasa hivi hapa mniongezee mzigo.
Kuhusu ile pale taarifa zake ninazo. Ila kitu cha muhimu zaidi ni wewe kuwa makini. Biashara yetu sasa hivi imekuwa na wapinzani wengi, tumekuwa na maadui wengi. Kiasi kwamba sio kila anayekuja ni mteja. Kuna wengine wanakuja kutupeleleza. Mwisho wa siku utatuweka ndani wewe. Sawa? Yaani ukileta ujinga wewe umetuangusha wote. Sawa?
Hapo sawa.
Be careful.
Uhakika.
Sasa Yami, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Unakumbuka ile siku tumesimama pale akapita kakake na Dazuu hapa akakatisha maongezi?
Nakumbuka.
Okay, poa. Unajua nitaka nisemaje? Unajua pale kwenye kikundi chetu sisi kila mtu ana mtu wake.
Najua hilo.
Unajua ile? Kwa ambaye amebaki pale hana mpenzi ni mimi na wewe pekee yetu. Umeelewa eh? Mimi kuna kitu tande nikiombe. Na mimi mwenyewe nilikuwa napenda kwamba na wewe mwenyewe uwe mpenzi wangu ili tukamilike.
Nini?
Mbona shtuka sasa?
Ha. Yaani unajua unanishangaza. Mahusiano na uhusiano wa mimi na wewe upo kwenye kikundi tu, nje hapo hamna kitu kingine. Alafu wewe si una mke?
Sasa masuala ya mke hapa yametokea na wapi sasa? Yametoka na wapi masuala?
Sikiliza, mimi bado ni mwanafunzi na ninaenda advance, kwa hiyo usiniletee habari zingine. La sivyo urafiki mimi na wewe utaishia hapo. Sitaki kingine zaidi ya hicho.
Sasa mbona unaondoka?
Mtega mama.
Poa. Mimi niko poa, karibu.
Safi. Leo simu yako imenishtua. Vipi kwani?
Fresh tu, nitaka tuje tujadili mambo yetu, si unajua?
Afu kwa nini leo umeniitia nyumbani? Wewe ni hatari.
Hutaki kuwa na shaka kwa sababu sasa hivi hapa mimi niko mwenyewe.
Uko mwenyewe? Dogo yuko wapi?
Dogo yuko shule. Na sasa hivi nimeamua kae hostel kabisa. Kuna vitu alizingua.
Vitu gani?
Kuna nini sijui kikoba sijui huko mtaani huko.
Wamemuunganisha mdogo wangu, halafu watu wazima kabisa, yani hata kujali kama huyu ni mtoto mdogo na ni mwanafunzi, hana kazi yoyote anayoifanya.
Umri ule vikoba.
Baada ya kuona wanasumbuana sana mdogo wangu nikaamua nimtoe kabisa.
Hiyo changamoto, lakini afadhali ameenda shule. Ehe. Vipi kazi inaendaje?
Kuhusu kazi nafikiri tuongeze mzigo kwa sababu ule mzigo alichukua yule jamaa alichukua moja kwa moja kwa bei ya jumla. Kwa safari hii alikonektiwa moja kwa moja kwa dogo. Kwa dogo ana mzigo kabisa sasa hivi.
Vipi malipo kwa bosi?
Jamaa na si unajua wanalipa moja kwa moja mwenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Nitaongea na bosi maana nikitoka hapa naenda kwake. Kwa nitazungumza naye.
Fanya hivyo, si unajua ndo ajira zetu.
Haya, poa basi baadaye.
Fresh. Mimi sikutoi bana, mimi na kazi yangu hapa naifanya.
Ah, poa. Haya.
Poa.
Kupoa wewe je?
Fresh. Mbona umechelewa?
Samahani kidogo, kuna kazi nilikuwa nafanya huko ndani. Ila usiwaze, si shakuja hapa kidogo.
Tumetoka kushuti, tuko na Mama Mariam na mwanae kama unavyoona, na mtoto amegoma huku. Alo, location kuna vituko. Cheki mtoto amegoma, huyu analala anakaa. Huyu kazila hivi jamani. Wapenzi watazamaji, mnamuona huyu mtu leo alichokifanya? Hebu nyanyuka kwanza. Mtoeni jamani aendaje? Huyu mtoto ana mashetani ya blue. Unaona? Na akishavaaga hii nguo ya blue, huyu mtoto anakuwaga na mashetani ya blue kama mnavyoona. Huyu. Amekaa jamani, watazamaji angalie. Halo jamani, mtoto huyu. Hivi mashetani ya blue yameshampanda hapa, na ili tatizo limetokea baada ya Godlove kuchoma gari. Haya matatizo ndio yamekuja kuambukiza nchi nzima. Mama mama mama. Halo. Tunaacha nao, tunazidi kusonga mbele. Yule Bunu Mike ameshika Bunu Mike. Kuna viumbe vingine hivi hapa. Huyu ni lapo, ndio maana anafanya fanya hivi, ni lapo. Mwingine anazunguka zunguka. Ni Miss Tanzania 2012. Huyu hapa mnamuona. Ana mbwembo kama zote. Na tusiache mbali. Na hawa ni wale ambao tunasemaga ni watu ambao wanabebaga mizigo. Umeona eh? Hao. Tunaondoka nao. Umeona wengine wanatachitachi simu. Yule anatachita simu. Hivi hapa yuko busy haelewi chochote kile. Umeona sasa? Ewa.
Tunashikia kule nyumbani kwenu. Pale getini pale tulipokuwa
Alo, hii kazi ngumu. Huyu ndo bosi wangu.
Tulipo kama nyumbani kwako kule. Pale ambapo nilikuwa nakusubiri pale ukatoka getini mimi.
Huyu kila siku huwa analembua tu.
Si hapo Juma, kwani ni mbali? Ni mbali pale.
Ndio maisha yake aliyojichagulia, si unamuona? Ewa, bwana huyu.
Hivi
Huyu nani mwenzangu, tafadhali naomba jitambulishe. Ni trick. Mnamuona jamani? Huyu hapa. Huyu ndo kamna nini anafanya nini? Sasa kuna kitu watazamaji tulikuwa tumekielewa alichokifanya pale. Na huyu mtoto ndio yule mwenye mashetani akiamua kulala na lala. Sasa ameshika kikapu. Mambo. Unaitwa nani?
Bwana dakika moja tu.
Unaitwa
Nyie mtusubiri tu ndani.
Luaja Levi. Unasoma darasa la ngapi? Unasoma la ngam.
Siku ya mazoezi.
Alo haya.
Ijumaa.
Poa basi baadaye.